Alexander TV for professional update.
Mambo vipi? Kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa VI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Of course, kwa siku ya leo nimekuletea mtu ambaye mara nyingi sana waga amemute. Amemute sana huyu jamaa. Anaitwa Decky Real ambaye ni CEO wa Midoshi Team. Sasa hivi anapatikana pale maeneo ya DSM mjini pale Bongo Bongo nini, kama unavyomuona kwenye mazingira mazuri yenye hewa yeah. Kwa hiyo yuko mjini huyo jamaa. Mambo vipi bosi?
Poa, inakuwaje mzee?
I say tuko poa, labda za huko.
Ah, namshukuru Mungu kabisa, Mungu anasaidia.
I say hongera sana, naona afya iko poa.
Napambana.
Kwa muonekano wa nje afya iko poa.
Sio mbaya. Ah, hali iko fresh kwa sababu ukizingatia kwamba Dar es Salaam toka ianze na toka iitwe Dar es Salaam hakujawahi kuwa hali ya hewa kama hivi. Tunaona kabisa na sweta, nipo ndani lakini na sweta.
Okay. Una sweta walai.
Na nikiangalia kwa juu kabisa hakuna kile pale.
Yes.
Unaona?
Yeah, naona hiyo.
Yeah, imetulia. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu akiwa ndani hivi na wakati amevaa sweta, na maana Dar es Salaam hali ya hewa iko fresh na kila kitu kipo sawa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mashallah. I say hongera sana kwanza kwa hatua zako kwa sababu maunyama ambayo unayatenda ni mengi sana. Of course tunaona kila ambacho unakitembelea, ukizunguka hatua zako lazima zinaacha nyayo hivi.
Ndio.
Kwa upande wako unafikiri Decky kwa sasa hivi kimziki ni mtu wa aina gani?
Decky kimziki ni mpambanaji
Oh yeah.
na Decky ni mtu ambaye asiyependa skendo na
Okay.
mtu anajali sana kazi ambayo anaifanya. Naheshimu sana kile anachofanya, naheshimu sana kazi yangu, naheshimu sana watu walio serious kama mimi.
Okay.
Wanaheshimu sana industry yangu naifanya. Yes.
Oh yeah. Poa poa, asante sana, tumekupata. Na kitu cha kwanza pia ambacho tutakizamiria, wewe ni mmoja kati ya watu ambao historia zako ni kama vile hazijafahamika vizuri zaidi. So tungetaka kwanza kuelewa maisha yako ya nyuma, maisha yako ya nyuma kielimu ilikuwaje, mambo kama hayo bosi wangu.
Kielimu,
Yeah, of course majina yako, vitu kama hivyo.
mimi namshukuru Mungu nimesoma na nimefika hadi form 6.
Okay.
Sema bahati mbaya sijapata cheti, kufanikiwa kufaulu mtihani, sijui kwa nini, lakini yote ni majaliwa tu.
Oh yeah. Okay.
Sikutaka hivyo, lakini ndio hivyo tena, sikufanikiwa kupata cheti changu cha shule. Na baada ya hapo niliangalia moja kwa moja kwenye swala zima la muziki.
Oh yeah.
Baada ya kuona kwamba kwenye shule nimefeli, basi nikaona kumbe kuna njia nyingine ya kufanya tu bila shule, naweza nikapiga hata kazi nyingine na nikaweza kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndio hivyo, nimesoma, sio kwamba sijasoma, nimesoma, nimemaliza, sema cheti ndio sijapata.
Okay. Yeah.
Yeah, nimefanya mtihani mara 4 lakini sijafanikiwa kupata diploma.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Oh yeah. Sasa ilikuwaje kwanza mpaka sasa hivi mpaka uingie kwenye game hapo ulivyo hiyo, yani hayo mabadiliko yalikuwaje kutoka shule mpaka kuingia kwenye mziki? Ilianzaje anzaje kwa upande wako Decky?
Kwanza mimi kipindi mimi nasoma nilikuwa nafanya muziki.
Okay.
Nilikuwa naimba. Sema nilikuwa bado sijapata ile access ya kuweza kurekodi.
Oh yeah.
Kwa sababu kipindi hicho sisi tunasoma studio zilikuwa hazipo kama kawaida.
Okay.
Sasa hivi studio zipo kama kawaida. Kipindi hicho sisi tulikuwa tuna ugumu sana wa kuweza kurekodi, kupata hela kuingia studio ilikuwa ni shida sana.
Okay.
Ya 2010 na ngapi huko, yani kuanzia 2016 kushuka hivyo ilikuwa ni tatizo sana kuweza kupata record na kupata support au kupata pesa kuweza kuingia studio. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishia tu kuimba darasani, nikipata mwanya kidogo naimba na wenzangu wanaifurahia, wananipa hongera, wananipa big up.
Okay. Yeah.
Na huko ndo jina langu likaanza kutiki kwa Decky, huyu jamani Decky, Decky, lakini Decky haijatoka darasani. Decky imetoka kwenye swala zima la nilikuwa muonyesha filamu kwenye vibanda vya sinema.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo jina langu lilikotokaga huko la Decky.
Okay.
Na sio Decky, ni Decky.
Ni Decky.
Yes.
Okay, sasa jina lako kamili kiufupi unaitwa nani?
Alimasi Shabani.
Alimasi Shabani. Okay, poa. Labda kwa upande wako pia kipindi ambacho unaingia kwenye game, ni watu gani ambao labda walikuinspire? Kwa sababu tunajua Decky, kwa sifa ambazo tunazo tunasikia kuwa Decky anapiga mpaka gita. So ilikuwaje kwenye issue kama hizo?
Kipindi mimi nafanya muziki nilipata watu wengi sana kuweza kunipa pongezi na kuweza kuonyesha support yao kwangu.
Oh yeah.
Lakini kupiga gitaa ilikuwa moja kati ya ndoto zangu sana for long time. Ilifika stage kwamba nikakutana na brother mmoja anaitwa Astron.
Okay.
Nilikutana naye tu kwenye mazingira kwamba yeye anatengeneza, nikakuta yeye anatengeneza gitaa ya mkono. Yaani anatengeneza gitaa sio hizi garatoni, anachukua mti, anakata mti, anachonga, anatengeneza hadi gitaa inaonekana.
Mm-hmm. Okay.
Nili appreciate sana kitu anachokifanya. Yeye alikuwa mwimba kwaya. So nilimsogelea kama brother na tulikuwa tujuani kabisa. Sasa mimi nilikuwa nina ile shauku ya kupiga gitaa na kuimba kwa sababu niweza kupata elimu kwamba ukiwa artist, ukitaka kuwa best artist lazima ujue kupiga vifaa ambavyo vinaendana na kile ambacho unakifanya.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo nilianza kwanza na gitaa kwa sababu gitaa ni kifaa kikubwa sana katika swala zima la uimbaji. Yeah, nilianza na gitaa nikamwambia bro nifundishe.
Okay.
Hakuwa mchoyo, alianza kunifundisha moja kwa moja na akanitengenezea gitaa langu kabisa personal. Nikawa natamba nalo mtaani. Nafikiri 2015, 16 walio wengi sana ambao sasa hivi ni wasanii ambao walikuwa kipindi hicho walikuwa ni mashabiki zangu, sasa hivi ni wasanii.
Yeah. Okay.
Walikuwa wakiniona mtaani nikizunguka na gitaa la mti.
Oh yeah.
Yeah. Kwa mpaka sasa hivi nikawa najifunza, na baada ya kuwa na elimu kidogo kuhusu gitaa nikawa natunga nyimbo zangu. Unajua gitaa inaleta feelings.
Yeah.
Kwa wasiojua wanaona masiara, lakini gitaa inaleta feelings, inaweza kukusababisha ukatunga nyimbo hata 10 kwa siku moja.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kitu kama hicho ya.
Ya, poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja kama kawa, niseme pia asante kwa sababu umeutenga muda wako kuwa pamoja nasi. Tunapiga story na Decky Real ambaye yuko mjini DSM. Kama unavyoona hali ya hewa kuna baridi si baridi, joto si joto hivi. Umemwona amevalia kisweta hivi. Kwa hiyo ni hali ya tofauti sana kwa upande wa Dar es Salaam. Okay, kama kawa ni hapa ni Alexander TV na pia Decky, ulikutanaje na Jack Doz? Jack Doz pia na Monitor, vijana ambao wanafanya nao kazi, I mean.
Nianze na Jack Doz. Jack Doz mimi nimekutana naye kwenye mazingira tu ya yale mazoea tu kwamba baada ya kuona nimeshakuwa kwenye mfumo wa mziki na tulikuwa wote tunaishi kwenye sehemu moja, yani tuseme mtaa mmoja wote.
Okay.
Kwa hiyo ile kupita pita, mara nipo huku mara nipo huku, kipindi hicho wakina Maru, sijui mnamkumbuka Maru?
Yeah. Naam, fahamu Maro Fresh.
Ya, wakina Maru ndo kipindi hicho wanatoa zile nyimbo zao zile.
Yeah.
Tukawa na sisi tumetoa track moja la wao watoa kelele. Tukawa tumetoa zile nyimbo zetu zile, tukatoa nyimbo kama moja hivi. Tukawa tumealikwa pale Youth Center.
Okay. Okay.
Nakumbuka alikuja Jack Doz kuniomba kwamba atusindikize.
Oh yeah.
Tulikuwa kipindi hicho tunaitwa Coco Band na ilikuwa na watu wanne. Sasa hivi mmoja yupo Marekani, wengine watatu ndio wapo hapa Afrika.
Yeah.
Ila tumegawanyika, wengine wapo Kigoma, wengine Dar, wengine hivi, kitu kama hicho.
Kila mtu anapambana.
So kila mtu anapambana kivyake sasa hivi.
Yeah.
Aliniomba hilo nikamkubalia. Basi Dozi ndivyo tulivyokutana, tukaenda Youth Center, nikawa dogo mbona yupo humble. Yeye akapeleka begi langu la nguo nini hivyo, akarudi, tukarudi night.
Yeah. Mm.
Dogo hakujali nini ni night wala nini. Lakini baada hapo alizidi kunifuatilia sana na kuniomba kwamba niweze kumpokea kama mdogo wake na nimfundishe kazi ya muziki.
Oh yeah.
Basi sikuona kwamba kuna ubaya wote, nikampokea kama mdogo wangu, na kwa kuwa tulikuwa tunaishi wote mtaa mmoja, kwa hiyo Jack Doz aligeuka kuwa moja kwa moja mdogo wangu na nikaanza kuishi naye hadi nyumbani kwangu.
Yeah. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni dogo ambaye alikuwa na bidii sana na kujali kwake ndio maana mimi aliniconvince kuweza kumfundisha. Yes.
Oh yeah.
Monitor tulikutana kwenye mazingira ya igizo.
Okay.
Kipindi hicho mimi nilikuwa mwigizaji na tulikuwa tunaigiza kwenye kundi la VAG.
Oh yeah.
Sijui walioko wengi watajua hao. Nikisema VAG wapo wengi watajua.
PAG, yeah.
Yeah, VAG.
Kumbe pitia pale.
Kipindi hicho 2015, 2016 kulikuwa makundi mengi sana ya igizo. Ukizingatia kwamba
Ya kuliko hata mziki.
muziki ulikuwa hauna nafasi kabisa kwenye industry. Yaani igizo ndio lilikuwa na nafasi kubwa sana, ukizingatia kwamba kipindi hicho kulikuwa kuna competition nyingi sana za maigizo.
Okay.
Monitor alikuwa kwenye kundi inaitwa sijui The Best. Sisi tulikuwa VAG, kulikuwa makundi mengine hivyo, na mimi nilikuwa kwenye kundi la Alfred Maganga.
Yeah.
Nafikiri mnakumbuka.
Namuelewa poa Alfred Maganga.
Alfred Maganga tulikuwa kwenye kundi moja kipindi hicho tunaigiza. Nafikiri kulikuwa kuna tukakutana ukumbini, kipindi hicho tunakutana ukumbini. Sasa mimi nilikuwa najihusisha na uigizaji pia uimbaji, lakini kipindi hicho uigizaji ndio ulikuwa umepewa kipaumbele sana katika maisha yangu mimi. Tulipokutana stage nikajaribu kuimba pale, Monitor akapendezwa kwa sababu alikuwa kundi nyingine, akapendezwa na uimbaji wangu.
Oh yeah.
Hakuweza kuchelewa, alinifuata akaniambia, bro, mimi nahitaji pia niimbe nini. Sasa pale pale. Yeah, Monitor kipindi mimi na perform pale stejini, Monitor alinifuata akaniomba kwamba niweze kumpokea pia na niweze kutambua talenti yake.
Oh yeah.
Mwisho wa siku niangalie kama kuna uwezekano niweze kumfundisha, kumpa course, na baada ya hapo ina maana unajua mimi madogo zangu wengi nilionao na wengi ambao nilikuwa nao wameshaondoka.
Yeah.
Hakuna aliyekuja kuingia ndani ya Midoshi alikuwa anajua kazi.
Oh yeah.
Umeona?
Kila mtu amekuja yuko bure kabisa.
Ukali wote ambao namuona kila mtu anatoka nao au anaingia nao au yupo nao mpaka sasa hivi ni ukali ambao umepata kutoka kwangu mimi.
Oh yeah.
So Monitor pia alikuja akaniomba hivyo, sasa baada ya kuona, unajua mimi nilikuwa napokea watu kulingana kwamba mimi nilikuwa na moyo sana wa kuweza kuhamisha kile nilichonacho kwa watu wengine, na sikuwa na uchoyo wa aina yoyote ile.
Oh yeah.
Nikasema basi fresh, wewe tukutane home. Monitor alifanya bidii zake zote akafika hadi nyumbani kwangu, na unajua Monitor alikuwa anaishi mtaa mwingine tofauti kabisa, yani village nyingine tofauti na ya kwangu mimi.
Oh yeah. Okay.
So akafanya jitihada zote, akawa anafika nyumbani, akitoka shule anafika nyumbani, akitoka shule anafika nyumbani. Kaona zile bidii pia udogo pia ana bidii sana.
Oh yeah.
Basi inibidi mimi nimpokee. Nikaanza kumfundisha. Hivyo ndivyo tulikutana Jack Dos na Monitor. Kila mtu alikuja kistaili yake yani. Yeah.
Okay. Poa poa. Tukiachia hilo ishu la Monitor, tuzamie pia katika ishu ya familia yako, wewe binafsi. Wewe umezaliwa katika familia ya watoto wangapi?
I say, yani sisi tupo kama watu, unajua mimi na historia kubwa sana mzee.
I say kubwa sana.
Mimi babangu na mamangu wana watoto 8.
Yeah.
Yaani nyuma yangu mimi kuna watoto kama 9.
Oh yeah. Ah, ni neema.
Yeah, kama 9 kwa sababu kuna wengine walizaliwa mimi sipo tena kwa sababu wote wako Kongo. Sawa. Wote wako DRC, lakini wengine wamezaliwa sipo. Kwa hiyo unakuta wengine siwafahamu hata kwa majina.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo na watoto, kuna watoto tumezaliwa katika familia ya watu wengi sana. Yeah. Wengi.
Yeah. Yeah. Tukija upande wa familia yako wewe binafsi, wewe kama Dick, upo kwenye ndoa.
Na
Yeah, umeoa.
nimeoa ndio. Nimeoa na watoto wawili.
Yeah. Okay, una watoto wawili.
Yes.
Okay, poa. Tukigeuzia macho upande wa game, kwa sasa hivi unaweza ukazungumza kuwa game imekulipa.
Upande wa game naweza kusema kwamba game imenilipa, lakini sio kivile, tusidanganyane.
Okay. Yeah.
Sio kivile kwa sababu ukiangalia bado tunapambana kufocus kutafuta njia.
Okay.
Ila imenilipa kwa kiasi fulani, lakini sio kwa kiasi ambacho mimi nakitaka mpaka sasa hivi. Unajua mimi kuna level mimi nahitaji nifikie, sijafikia, ndio maana bado naendelea kufocus.
Okay.
Lakini kwa muda huu nilionao hapa sasa hivi, ukizingatia way back huko tulikuwa tunafanya mziki wa kitoto sana, lakini pia Mziki ulikuwa bado haujanilipa.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi umenilipa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ninamiliki studio, ninamiliki video production, nina mafans ambao wananiamini na wadhamini ambao wananiamini na wanaamini record label yangu nzima.
Yeah.
Lakini pia muziki wangu sasa hivi unaweza kulipa, YouTube channel yangu inalipa, ukiachia kazi pale views watakaopatikana au wanalipa.
Yeah.
Yes, niseme kwamba muziki ushaanza kunilipa kwa upande huo, lakini pia unalilipa kwa upande mwingine kwamba sisi ni watu miongoni mwa watu ambao waliaminisha jamii yetu kuamini muziki kuwa sio uhuni.
Oh yeah.
Mimi nimo.
Sio huni, yeah. Yeah, you are.
Yeah, mimi nimo. Ukizingatia kipindi hicho 2015, 2016, 2014, ukianzaga muziki jamii yetu inakuona kama vile wewe sio mwanajamii mzuri, wewe ni mtu mvuta bangi nini. Lakini tulipatwa na ugumu mwingi sana kuweza kuiaminisha jamii yetu kwamba muziki sio hivyo, muziki ni kazi kama kazi zingine.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi tuna wasanii wengi sana ambao wamepita tu kirahisi
Okay. Yeah.
na kupita kwao kumesababishwa na sisi, tumewafungulia njia na njia zetu tulizopambania, Mungu asifiwe, zilitufanya sisi tuweze kuingiza kipato na mpaka leo tunaheshimika na baadhi ya wasanii wenzetu, tunaheshimika na baadhi ya jamii na jamii nyingine nasema kwamba da, bila hawa hao wengine wasingeweza kuonekana, bila hawa hao wengine wasingeweza.
Yeah.
Ni kitu kama hicho. Tunamshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu pia kwa hatua ambao sisi kama wasanii ambao tulianzaga tumeipiga na mpaka sasa hivi muziki unatulipa kikweli. Yeah.
Oh yeah. Congratulations kwa hicho kitu.
Shukrani.
Okay, pia tukija kwa issue ya Decky, tukizungumzia Decky katika game, ni moja kati ya wasanii ambao wana heshima yao kubwa. Of course walio wengi utakuta ni brother, wanaita brother, na pia wana mention jina lako kama vile legend kwa mziki wa nyumbani.
Yes. Yeah.
So kitu kama hicho kwa upande wako kinazungumza nini?
Yeah. Kwanza mimi na appreciate sana kwa sababu sio sisi tumepambana vya kutosha mzee.
Oh yeah, yeah.
Tumepambana vya kutosha na wanaoniita blaza wana haki ya kuniita blaza, wanaonidharau waendelee kudharau kwa sababu hawajui ugumu wa kitu ambacho tulikipambania mpaka sasa hivi.
Oh yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi na appreciate kwanza,
Okay.
najikuta kwamba ni fahari kwa sababu kuitwa blaza sio easy.
So easy.
Unajua kuitwa blaza kuna mambo mengi sana, kuna matusi, kuna kejeli, lakini pia kuna heshima ndani yake, kuna faida ndani yake.
Yeah.
Kuheshimika ni kitu ambacho kila mtu anakitafuta kwenye dunia. Kwa mimi kwa upande wangu mimi na appreciate sana kuitwa hivyo.
Okay.
Ya, kwa upande wangu mimi nachukulia ni poa, ni fresh zaidi.
Okay. Poa hivi Decky kama Decky, unadhani una utofauti gani na wasanii wengine?
Yeah. Utofauti nilionao ni kwamba mimi nafanya kazi zangu, niko kwenye staili zangu, mimi tofauti na wasanii wengine walipo.
Yeah.
Yaani mimi lazima niwe tofauti na mwingine. Mimi nipo tofauti hadi na wasanii wangu wa lebo yangu mimi.
Yeah.
Nafanya staili yangu tofauti na lebo yangu. Yeah, tofauti na wasanii wengine.
Okay.
Yaani mimi lazima niwe tofauti.
Okay, poa. Kwa siku za nyuma ulifanikiwa kupiga bonge moja la collaboration na brother H Baba, ngoma inaitwa Tikiti. Ya, lakini pia kuna ahadi nyingi sana ambazo umezitoa kupitia media zingine, nsije nikazitolea kampeni au nikazipa promo ya bure.
Yeah. Ndio.
Ya, sasa kwa upande wa Decky kwanza tuzungumzie issue ya tikiti. Issue ya tikiti ilikuwaje, ulipataje connection? Kisha baadaye tutakuja kuzamia kwa issue zingine.
H-Baba nilipata connection ya H-Baba kutokana na director Yukizi ambaye ni director anafanya kazi zake pale Mwanza.
Okay.
Mimi nina connection naye, alafu mimi ni rafiki yangu, ni mwana.
Okay.
Nilipotaka kumpata H-Baba nilimtumia Yukizi kumpata H-Baba. Kwa hiyo contact Yukizi nikamwambia bwana, mimi nahitaji nimpate H-Baba. Akasema namba zake nazo, na alafu ni mshikaji, ni mwana, sababu H-Baba kwao ni Mwanza.
Yeah.
Na mtu ukiwa director lazima uwe na urafiki na wasanii wote, haijalishi kwamba wewe ni msanii wa kundi lako au sio msanii wa kundi lako.
Yeah.
Umeona? So alinipa namba zake nikawasiliana naye. Kwanza aliwasiliana naye mwenyewe.
Okay.
Baada ya kuconfirm akaniwasilisha pia, nikafanya mawasiliano na H-Baba. H-Baba ni mtu ambaye anaelewa sana. Usimuone pale akiwa anaongeongea ndindi zake zote kwenye mic zile pale, ni mtu muelewa sana.
Yeah.
Yeah.
Sio mkorofi kama mnafikiria. Yeah.
Okay.
Nilimwambia tu bro, mimi nahitaji collaboration na wewe na sio kwamba nimejipanga.
Yeah.
Naomba msaada.
Okay.
So kama kuna chochote kitahitajika fresh. Kwa hiyo H-Baba alinielewa, akaniambia basi mdogo wangu wewe bado nipo Konde Gang, kipindi hicho bado alikuwa Konde Gang.
Yeah.
Akaniambia mimi bado nipo Konde Gang, lakini ninaweza nikaja Mwanza tukakutana. Hebu kwanza nitumie project zako. Najua ni ngumu sana msanii kuweza kufanya collab na wewe.
Yeah.
Msanii yote anajielewa, sawa?
Yeah.
Hawezi kufanya collaboration na wewe hajasikiliza project zako. Umeelewa?
Lazima utume sample.
Kwa akisikiliza project zako akisikiliza project zako akiona kwamba zipo pesa zina match, anakuwekea balance mezani. Bwana toa pesa kadhaa fanye kazi. Kwa kikubwa kwanza anasikiliza kwanza project zako, then anakupa kiwango anachotaka ufanye kazi, anakupa ruksa ya project kama ni kali au ni mbovu, hawezi yani sikiwa mbovu anakwambia mdogo wangu mimi bado nipo busy, unajua hata kwambia kwamba ni mbovu, anakwambia bado nipo busy na nini, mambo mengi tutawasiliana.
Okay. Baada ya kusikiliza project zako. Oh yeah. Okay.
So H-Baba alisikiliza project zangu nini hivyo, aka appreciate, yeah, ali appreciate akaniambia basi mdogo wangu mimi naweza nikaja Mwanza kama ukitaka, muda wote ule ukitaka, mimi naweza nikaja Mwanza, tukakutana Mwanza tukafanya project.
Okay.
Nikamwambia basi poa, mimi nipo Kigoma, nimekuja kufanya track Kigoma na video pia namaliza hapa, afu tunaweza tukakutana. Basi aliniomba amount aliyohitaji na nikawa nimemtumia hiyo pesa yake aliyohitaji na tukakutana.
Yeah. Oh yeah.
Ya.
Okay. Poa poa, hongera sana katika project ambayo umeifanya na Dick. Ni project ambayo imepokelewa kwa kishindo.
Asante sana.
Na H-Baba of course, na H-Baba.
Yeah.
Yeah, tugeuzie macho pia katika hilo hilo issue moja. Issue ya H-Baba mpaka sasa hivi, labda kuna wana ambao wanakupata kupitia Alexander TV na pia wanaweza wakawa na ile passion na ule mood wa kutaka kufanya kazi na H-Baba. Hivi kwa upande wa H-Baba kuna challenge gani katika kufanya kazi na H-Baba? Of course, H-Baba tumeanza kumuona ni muda mrefu. Mauno ya H-Baba tulipigia saluti. Ni brother ambaye anafanya poa.
Yeah, kwanza H-Baba ni msumbufu sana studio.
Okay.
H-Baba bana, kama hujajipanga utamwona msumbufu sana studio.
Oh yeah.
Kwa sababu unaweza kaandaa project yako, kaandaa beat lako hivi, yeye akaenda kulibadilisha. Umeona? Mimi challenge niliyoipataga kwa H-Baba ni kwamba nilikuwa nimeandaa beat langu fresh zaidi ya hilo ambalo beat tumepiga naye.
Oh yeah.
Ilikuwa ngumu zaidi ya hilo. Sasa yeye akaenda kulibadilisha.
Da.
Umeona? Kwa hiyo H-Baba unaweza kaandaa beat lako lakini akakufanya wewe ukaendana na miondoko yake. Umeelewa?
Miondoko yake yeye kama yeye.
Kwa mwisho wa siku miondoko yake yeye. Kwa sababu wewe ni mtu ambao unahitaji collab, lazima ukubali.
Yeah.
Umeona?
Taenda naye.
Lazima ukubali. Kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwenye video, mastaa wengi kwenye video lazima yani lazima uteseke.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Lazima uteseke. So changamoto ipo. So changamoto kubwa ya H-Baba ni studio.
Okay. Yeah, pia kuna wana ambao waliwahi kufuatilia issue pia, of course tulifuatilia. Ni kama vile promo ya ngoma kwa upande wa H-Baba ni kama ilikuwa imenesa hivi. Sijui kulikuwa issue gani au mikataba gani katika hilo.
Somo ya
Namaanisha kipindi ambacho mmetoa ile ngoma Tikiti, ni kama vile upande wa H-Baba kupromote ngoma, kumention jina lako, kuna collaboration. Ni kama hiyo issue pia hakuwa anaiwekea maanani. Sijui kulikuwa issue gani.
Yeah. Unajua hizi issue za collaboration ndugu yangu, unaona sisi ambao tuna legend kutokana tulikotoka, umeona?
Yeah. Yeah, yeah.
Tunaweza tukafanya collaboration tukasupport nyimbo kiolela, tukasupport, ila wenzetu hawafanyi hivyo. Wenzetu bana, unaweza kufanya naye collaboration lakini asikusupport.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unatakiwa kwanza uongee naye before hujaachia ngoma, yeye akupe maelekezo, na inawezekana ukaongea naye lakini mwisho siku akakuomba pesa ya promotion tena, na huku umemlipa.
Yeah. Do.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo H-Baba mimi nilipoachia ngoma yangu mimi sikuweza kumtaarifu. Umeona?
Yeah.
Sikumtaarifu, ina maana mimi niliachia tu. Yeah, baada ya hapo nikamtumia link, bro, kazi yangu hiyo hapo, akasema da, sasa mdogo wangu kumtaarifu kwa siwezi kusupport, nipo kwenye mambo mengine.
Do.
Nikaelewa kwa sababu mimi sikuweza kumtaarifu. Umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo Ndio maana hata H-Baba hajasupport. Yeah, lakini muda wote anaweza kasupport tu, ni blaza ambayo tunaongea tunawasiliana mpaka leo hii. Kwa muda wote anaweza kanisupport hata kwa kazi nyingine.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa connection yake bado, connection naye bado ipo.
Connection na H-Baba bado ipo. Ukiangalia tu nilikuwa nipo Global TV, nilikuwa nimeitwa kwa Global TV na kuna picha tulishikwa kabisa mimi naye baada ya kuingia Disney.
Yeah.
Tulishikwa naye picha baada ya kupiga story nyingi. Yeah. Tulikuwa tuna project yote, tulishikwa picha tu kawaida tuka basi kukumbushiana tu. Yeah.
Okay.
H-Baba mimi nipo naye kwenye connection vizuri, tunaongea vizuri sana.
Poa poa. Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja. Tumetoka kuzungumzia issue ya H-Baba, nadhani collaboration ya ngoma ya Decky Real featuring H-Baba uliweza kuiona, bonge moja la kazi Tikiti, yeah. Inapatikana kupitia channel ya Decky Real pale YouTube. Pia sasa hivi kupitia media zingine umeweza kutangaza kuwa kuna collaboration ambayo unaandaa na Pantoranking, utakuja kufanya collaboration, lakini pia Alikiba, vitu kama hivyo. Tuanzie kwanza kwa Pantoranking, umejipangaje hapo?
Ng'ombe bwana. Patoranking bwana, unajua collaboration siku zote,
Yeah.
collaboration ni connection kwanza.
Oh yeah.
Kupata hata interview ni connection. Unajua kuna wasanii ambao wanashindwa hata kupata interview kwa Alexander.
Oh yeah.
Tokeni hapo. Yeah. Kwa ni connection, kila kitu ni connection. Mimi sijaongea na Patoranking.
Okay.
Ambaye anaongea na Patoranking ni mtu ambaye anasimamia mimi project zangu, ni manager. Umeona?
Okay. Yeah.
Ni manager wa Midoshi, ni manager wangu pia. So ndo ambaye anasimamia issue nzima ya collaboration. Kwa hiyo yeye kashatoa confirmation kwa mimi, haikuwa na haja ya kuweza kuficha ile swala kwenye media ili kuwaweka watu kwenye attention na kuwaambia kwamba wakae kwenye mkao.
Yeah.
Nafikiri mwezi wa 10 collaboration ya kwanza itaanza kutoka, lakini kabla ya collaboration itabidi nitoe kwanza kazi ya mimi binafsi kwanza kabla ya collaboration.
Yeah. Okay. Yeah.
Yes, sababu niko kwenye mchakato wa kufungua platform zingine, ukizingatia kwamba YouTube malipo yake bwana yapo hafifu sana.
Yeah. Yeah, kuna Spotify nini na nini.
Ili hiki kitu watu wengi wanakuwa wanakisikiliza kwa Diamond, watu wengi wanakisikiliza kwa Diamond lakini hawaaminiagi. Watu wengi wanakisikiliza wanadharau, lakini YouTube malipo yake ni hafifu sana.
Okay.
Kwa hiyo niko kwenye Midoshi, kama Midoshi tulikaa chini pamoja na manager, tukaa chini tukasema no, inabidi tufungue platforms zingine. Sasa hivi ngoma zetu zinapatikana popote pale, iTunes, Boomplay na Spotify, hadi Facebook, wapi kote zinapatikana.
Yeah. Tumeona pia post yako Instagram umeweza kuachia na kujuza mashabiki kitu kama hicho. Aisee, hongera sana.
Yes. Asante mzee.
Okay. Kwa upande wa Alikiba pia imekaaje sasa hivi? Of course Alikiba is in Dar es Salaam, mko naye hapo.
Yeah. Alikiba tupo naye na pia ni hivyo hivyo. Yaani manager yangu yeye alidili na watu wawili, alidili na Alikiba, akadili na Patoranking. Kwa hiyo ni watu ambao yeye mwenyewe anawamudu, ni kama watu wake, mashikaji zake, yani ambao wanashinda wote, wanakula wote. Kwa hiyo confirmation kutoka kwa manager ni kwamba track zilishakamilika. Kinachobaki ni kwanza kuachia moja baada ya nyingine. Lakini ngoma kama hizo ni ngoma kubwa sana. Watu wanachukulia kwamba kashaongea, mbona aliongea na achii.
Yeah.
Ngoma haziachii kiholela sasa hivi. Ngoma ni business. Sasa hivi tunafanya kazi ya business.
Oh yeah.
Umeona? Tunaachia project ambazo zina mikakati iliyojitosheleza, sio kuachia achia tu.
Okay.
Kwa Alikiba ni kwamba alikuwa yupo, ni kile ambacho tumesema kwamba tufanye naye kazi, lakini kashaingia na tayari tushamaliza maongezi, tumemaliza hadi project.
Yeah.
Sasa hivi project ipo kwa Yogo, producer wake.
Oh yeah. Yeah.
Kwa kinachobaki tu ni project ikamilike na tuweze kuachia. Yeah.
Ese, hongera sana, hongera sana.
Yeah, asante sana. Tumombe Mungu bwana, tumombe Mungu.
Kwa I say ni kazi nzuri sana na pia ni kufikisha game mbali.
Yeah.
Okay, poa poa Dick, nadhani tumezungumza mambo mengi. Labda nikupe nafasi ya mwisho kabisa ya kuambia mashabiki zako neno la mwisho, wale ambao wanakupata kupitia Alexander TV Online.
Kwanza kabisa mashabiki wasikumbwe na maneno ya watu, kuzingatia kwamba sisi ni watu ambao tumetoka mbali sana na bado tunaendelea kuikandamiza industry hii ya muziki, na tunahakikisha kwamba tunaendelea kuhustle na tunahakikisha kwamba tunawapatia vitu bora zaidi.
Yeah. Yeah. Una hustle.
Kwa hiyo kikubwa endelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube.
Oh yeah. Yeah.
Oh yeah.
Boomplay, Spotify, iTunes na kwingineko kule ambako wanajua kwamba wanaweza kupata track zetu. Sasa hivi zitakuwa zinapatikana kote.
Yeah.
Kwa wasio na wasiwasi wote, kwa sababu kuna watu walikuwa wanapata shida sana kuweza kudownload project zetu mpaka waingie Vidmate.
Yeah.
Sasa hivi usipate shida sana, ingia tu Boomplay pale, tafuta ngoma, andika Decky, weka jina la ngoma pale mezani, utapata ngoma yako chapo chapo.
Alafu enjoy.
Yes. Ya, kwa hiyo hicho tunawapenda sana mashabiki zangu, tunawajali sana as Midoshi team, tunawapenda sana kwa niaba ya Midoshi na kwa niaba pia ya uongozi mzima wa Midoshi.
Okay? Yeah. Asante sana, asante sana mtazamaji.
Wasisahau pia kuifuatilia Alexander TV Online. So ni fani.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mida fulani mpaka mida hii hapa. Tumezungumza mengi ya msingi ambayo ulikuwa huyajui kuhusiana na Decky Real, maisha yake, lakini pia maisha ya kimziki. Niseme asante pia kwa sababu umeutenga muda wako kuendelea kuwa pamoja nasi katika kusikiliza yote ambayo tumezungumza na Decky Real. Mimi naitwa Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Niseme sina la ziada katika kupiga story na Decky Real. Decky Real, bye bye.
Ciao.
Alexander TV for professional update.